Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana kwa nafasi ulionipa. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na juhudi za serikali kuweza kupunguza ajali hapa nchini, kwa sasa hivi ajali zinazoongoza ni za magari ya serikali. Na ajali hizi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ajali hizi zinasababishwa na mwendo kasi wa madereva wa serikali, lakini wakielekezwa na mabosi wao wanaowaendesha kwamba waende mwendo kasi, huku wakiwasha full light barabarani na hawasimamishwi popote, lakini matokeo yake yanasababisha ajali. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria za barabarani, usalama barabarani haziyahusu magari ya serikali. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Magdalena Sakaya kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Magdalena Sakaya kwa kuguswa na ajali ambazo kwa siku za karibuni tumeona zikihusisha pia magari ya serikali. Lakini nimhakikishie Mheshimiwa Magdalena Sakaya kwamba katika kufuata sheria za barabarani kila mtu anapaswa afuate sheria hizo.
Kwa majina naitwa Ado Shaibu Ado. Nafasi yangu ndani ya chama cha ACT Wazalendo ni katibu wa itikadi, mawasiliano na uenezi. Kwa nafasi yangu nafanya kazi na waandishi wa vyombo mbalimbali vya habari, lakini Icon TV mimi ninaipa heshima ya kipekee sana na ninaitabiria makubwa kwa sababu wanafanya kazi yao kwa uweledi, wamefungua milango kwa wadau mbalimbali, na sisi watu wa vyama vya siasa wote tunajisikia kwamba Icon ni nyumbani kwetu, hawatubagui na wanazingatia misingi. Na ndio maana nilipopewa habari kwamba tarehe 22 Disemba watakuwa wanaadhimisha miaka miwili tangu walipoasisiwa, nikasema lazima nitakwenda, na nimewashawishi wenzangu katika chama, mimi na jopo langu wote tutakwenda katika miaka miwili ya Icon TV.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.